Ikiwa zimebaki siku 42 kabla ya mkutano mkuu wa chama cha Democrats utakaomuidhinisha mgombea wa kupeperusha bendera kwenye uchaguzi mkuu wa Marekani unaotarajia kufanyika Novemba 5 mwaka huu, Rais wa Marekani na mtia nia wa chama hiko Joe Biden amesisitiza kuwa yupo fiti kuendelea kwenye kinyang'anyiro cha urais licha ya baadhi ya viongozi wa Democrats kuonekana kumtaka achana mpango wa kugombea tena kutokana na hali yake ya afya.
Bottom line here is that we're not going anywhere. I am not going anywhere. I wouldn't be running if I didn't absolutely believe that I am the best candidate to beat Donald Trump in 2024.
Biden mwenye umri wa miaka 81 ameeleza hayo kwenye barua yake aliyowatumia wabunge wa chama chake kuwataka waungane naye kwa pamoja ili kujihakikishia ushindi katika uchaguzi ujao. Biden amesema pamoja na minong'ono inayoendelea kuhusu hatima yake ya kuendelea na kinyang'anyiro cha urais, yupo kamili gado kuendelea na mapambano ya kuwania urais kwa kuwa hiyo ndiyo njia pekee ya kumshinda mpinzani wao Donald Trump. Kwa upande mwingine, amewashutumu viongozi wa Democrats kuwa ndio wamekuwa na wasiwasi, lakini kwa wananchi wa kawaida amesema bado wana imani naye kubwa. Alitete ya kisiasa inayoendelea ndani ya chama cha Democrats juu ya kumsimamisha Biden kama mgombea wake katika uchaguzi ujao ilishika kasi tangu kufanyika kwa mdahalo wa watia nia ulioandaliwa na kituo cha habari cha CNN. Katika mdahalo huo, Biden alionekana kujikanyaga katika maelezo yake, kitu kilichopelekea wengi kuhoji juu ya utimamu wake wa afya kama unamwezesha kutetea kiti cha urais kwa awamu nyingine. Suala la afya ya Rais Biden limeendelea kuwa gumzo kupelekea White House jana kutoa taarifa juu ya uvumi uliokuwa ukiripotiwa kwenye vyombo vya habari kuwa Biden amekuwa akitibiwa ugonjwa wa Parkinson's ambao huathiri neva za mwili wa binadamu kupelekea mtu kushindwa kutembea vizuri na kupoteza kumbukumbu. White House imekanusha vikali habari hizo kwa kusema kuwa Rais Biden hayupo katika tiba ya ugonjwa huo na madai kwamba kuna madaktari wametembelea zaidi ya mara 7 White House kumtibu ugonjwa huo si ya kweli. Pamoja na changamoto hizo za kisiasa zinazomkabili Biden, jana jioni ameonekana kupata uungwaji mkono kutoka kwa baadhi ya vikundi vya wabunge wenye ushawishi, ikiwemo kundi la wabunge la watu weusi aliokutana nao kwa lengo la kutafuta uungwaji mkono. Naye mke wa rais Jill Biden ameendelea na kampeni katika majimbo mawili ya Marekani kumpigia chapuo mume wake kwa wafuasi wa Democrats, huku akisisitiza kuwa Biden bado yupo kwenye mbio za urais na daima atampigania mume wake kama ambavyo amekuwa akimpigania katika ndoto zake.
All the talk out there about this race, Joe has made it clear that he's all in.
Kwa ujumla, upepo wa kisiasa kwa Biden sio mzuri sana ndani ya chama chake. Kwa siku ya jana, wabunge wengine watano wamejitokeza hadharani kumtaka Biden atangaze kujitoa kwenye kinyang'anyiro hiko cha urais ili kutoa nafasi ya chama chao kutoa mtu mwingine wa kukabiliana na Donald Trump. Wabunge hao wanaongozwa na Adam Smith, Hakeem Jeffries, Schumer na Clyburn. Wabunge hao wamemtaka Biden kuangalia zaidi hatima ya chama chao badala ya kuangalia matakwa binafsi ambayo yanaweza kuwagharimu kwenye uchaguzi. Wakati mitifuano hii inaendelea, timu ya kampeni ya Biden imeonekana kujikita kwa wananchi wa kawaida ukiachana na kuwashawishi vigogo wa chama hiko. Timu hiyo imeongoza kampeni kwenye mashina za kutafuta udhamini kutoka kwa watu wa kawaida na makundi mbalimbali nchini Marekani. Hii ni wiki ngumu kwa Rais Biden ambaye amepiga kambi kwa wabunge wa chama chake kutafuta uungwaji mkono. Wakati huo huo, wiki hii inatarajiwa kuwa ataongoza mkutano wa wakuu wa nchi wa Umoja wa Kujihami wa NATO unaotarajiwa kufanyika siku chache kutoka leo. Naye mpinzani wake Donald Trump amekuwa kimya wakati huu ambao hali ya kisiasa kwa mahasimu wake imechafuka kwa kuwa ni faida kubwa kuelekea uchaguzi mkuu. Endelea kufuatia The Chanzo kwa habari za uchambuzi za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Jacqueline Kuanda.